Katika vikao vyote unaonyesha kwamba vikao hivi vimejenga hamasa kubwa kwa wanahabari kuhusu shughuli za uhifadhi pamoja na shughuli za utalii, na wengi wamekuwa wakitoa michango kwa kuandaa makala mbalimbali na vipindi mbalimbali ambavyo vimekuwa vikitoa elimu kuhusu uhifadhi na kuhamasisha Watanzania na wasio Watanzania kuhusu umuhimu wa utalii. Lakini pia pamoja na kutoa habari hizo, wanahabari wengi wamekiri kwamba baada ya kupata elimu ambayo tunaitoa kwa kutumia kikao hiki, wengi wamekuwa na mitazamo tofauti, mitazamo ambayo ni chanya kuhusu umuhimu wa uhifadhi pamoja na umuhimu wa utalii. Mara nyingi zimekuwepo habari nyingi za kupotosha na nyingi huwa zimekuwa zikitolewa aidha kwa nia tu ya kuvuruga au kwa nia ya kuonyesha kwamba hakuna kazi nzuri zinazofanyika. Lakini kutokana na ushirikiano tulionao na wadau, hasa wanahabari, na kutoa elimu na wao wenyewe kupata fursa ya kutembelea maeneo yetu, wengi wamejenga mtazamo ambao ni chanya na wanatusaidia kutoa taarifa sahihi pale ambapo inaonekana kwamba kuna upotoshwaji unaofanywa na watu wachache kwa nia ambazo sio nzuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya mwaka huu ni miaka 60 ya TANAPA, fursa kwa ajili ya kukuza utalii kusini magharibi na kaskazini magharibi mwa Tanzania. Nia yetu ni kutumia miaka 60 ya uzoefu katika eneo la uhifadhi na miaka 60 ya uzoefu katika maeneo ya utalii kuelekeza nguvu katika kufungua ukanda wa kusini mwa Tanzania, ukanda wa kusini wa magharibi mwa Tanzania na ukanda wa kaskazini magharibi mwa Tanzania kwa upande wa utalii, ili fursa hizi kwa wananchi ambao wako katika maeneo ya uhifadhi basi waweze kufaidika, lakini kikubwa zaidi tuweze kuongeza pato linalotokana na utalii katika maeneo yetu yote. Miaka 60 tulionayo ya uzoefu imeonyesha kwamba hifadhi za kaskazini zimekuwa zikifanya vizuri sana kwa upande wa utalii na bado idadi inazidi kuongezeka.
Shirika la Hifadhi za Taifa TANAPA lina wajibu wa kusimamia rasilimali muhimu za wanyamapori na mimea katika maeneo yote yaliyotengwa kisheria, ikiwa ni pamoja na hifadhi za taifa 19 sasa. Na sote tunatambua umuhimu wa mchango wa maeneo ya hifadhi katika ustawi wa jamii na ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Sote tunafahamu kwamba sekta ya utalii inachangia kwenye pato la taifa kiasi cha zaidi kidogo ya asilimia 17.6. Hivyo ni sekta muhimu sana katika kukuza uchumi wa nchi. Lakini pia inatoa ajira moja kwa moja kwa zaidi ya watu 600,000, lakini pia indirectly kwa zaidi ya watu milioni 2. Lakini pia sekta ya utalii inachangia kwenye kuleta asilimia 25 ya fedha zote za kigeni hapa nchini. Lakini pia ndiyo sekta kiongozi kwenye kuingiza fedha za kigeni kuliko sekta yoyote ile. Sekta ya utalii inaingiza fedha za kigeni nyingi zaidi kuliko sekta yoyote ile hapa nchini. Kwa hivyo ni sekta nyeti kidogo katika uchumi wa taifa letu. Lakini pia sekta ya uhifadhi kwa ujumla wake ina faida pana sana kwenye uhai wa nchi. Mbali na pride ambayo tunakuwa nayo sisi kama Watanzania kwa kuwa na hifadhi za kimataifa zenye hadhi ya kimataifa ambazo zinatambulika kimataifa kama Serengeti kwa mfano, Selous kwa mfano. Lakini pia hifadhi hizi ni utajiri mkubwa wa nchi. Yaani Tanzania haiwi Tanzania kama hakuna hizi hifadhi. Ni utambulisho wa taifa letu nje na ndani ya mipaka ya nchi yetu.
Jambo lingine ambalo napenda kulisema ni kwamba katika uchumi huu ambao unakuwa driven na ushindani mkali baina ya mataifa, baina ya mabara, kuna vitu ambavyo ni vinatoa competitive advantage kwa taifa moja kuliko jingine. Na kwa sisi kama Tanzania na bara la Afrika kwa ujumla wake, kwa kiasi kikubwa, kitu cha kipekee ambacho tunacho ni hizi hifadhi. Ni hizi hifadhi za taifa, ni huu urithi wa maliasili ambao tunao kwa ujumla wake. Ni kitu ambacho huwezi kukipata New York, hata iwe ni nchi imeendelea kiasi gani, hawawezi kupata hifadhi kama Serengeti. Kwa hivyo ile kwamba sisi tuna kitu cha kipekee ambacho kipo hapa wengine hawana, na kwamba wengine watatamani kwenda kutembelea na kuona hayo maajabu ambayo sisi tunayo wao hawana, tayari ni competitive advantage ya ajabu, ni competitive advantage kiuchumi kubwa mno, kwamba tunakoelekea itatusaidia sana kiuchumi. Sekta ya utalii itakuwa sana, mchango wake utaongezeka kwenye pato la taifa kuliko ilivyo leo. Kwa hivyo hii pia ni sababu nyingine kubwa ya kutufanya tuyalinde kwa nguvu zetu zote maeneo yetu ya hifadhi. Ni lazima tuyalinde makazi ya bioanuwai iliyopo kule kwenye maeneo haya. Ni lazima tuhakikishe mapito, shoroba, maeneo ya kuzalia, maeneo ya mitawanyiko ya wanyama tunayalinda kwa nguvu zetu zote, kwa sababu kama tunajitambua na kama tunaiangalia kesho ya taifa letu na kama tunafikiria kiushindani, ni lazima tujue kwamba hii ni competitive advantage ambayo sisi tunayo, wengine hawana.
Najua nguvu ya media haswa sasa hivi kwamba hili linalofanyika leo litajenga sana industry hii ya utalii nchini. Kwa hiyo wizara inafanya jambo la maana sana kwa nchi, na sisi kama mikoa, labda kwa niaba ya wenzangu wengine ambao hawataweza kupata nafasi hii, tuombe wizara sasa zije mikoani na kuona jinsi gani zinaweza kutusaidia kuweka mikakati inayoendana na uhifadhi na utalii. Tuna faida nyingi sana tunazipata. Mimi kwenye mkoa wangu kuna catchment area ya Rubondo ambayo inafika kwenye maeneo yangu ya wilaya ya Sengerema, na tuna faida nyingi tu tunapata. Tunajengewa mashule, madarasa, zahanati, lakini tunadhani kwamba tunahitaji kwenda kwenye kuweka mikakati ambayo mikoa na uongozi wa mikoa tunaweza kushiriki zaidi, badala ya kusubiri tu wizara na TANAPA na agencies zingine ambazo zipo.